Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz kwa mara ya kwanza ameisimamisha dunia, ameiteka dunia. Amekuwa ni mtu wa kwanza kutokea Afrika ya Mashariki, lakini pia kutokea Afrika nzima. Naizungumzia West Africa, naizungumzia South Africa, naizungumzia East Africa yenyewe, naizungumzia pia Northern Africa, Afrika ya Kaskazini. Kwa mara ya kwanza kupitia Netflix, DiamondPlatnumz ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria kwamba kwenye mtandao huo, wale ambao wanatumia Netflix kucheki movie na vitu vingine, mna uwezo pia kuangalia, kwa sababu najua hii format sio ngeni sana kwa upande wenu. As we speak this, najua utakuwa unatambua kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekiandika, kwa sababu ukiangalia kwenye page nyingi za movie, especially dramas, utaona pia kwamba page nyingi kwenye zile title unaona movie hii mpya ambayo DiamondPlatnumz amehusika ndani, basi ina trend na kuweza kuifanya dunia itambue Tanzania, lakini pia Afrika ya kwamba wako vizuri. Amepost pia ujumbe ambao unasomeka hivi: Toasty for the Netflix #1 reality show in the worldwide now. Akasema kwamba hebu kwanza tugonge cheers kwa Netflix #1 reality show, ya kwamba tugonge cheers, tupeane cheers, tuenjoy maisha. Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuweza kuipata reality show ambayo imeshika nafasi ya kwanza kupitia Netflix duniani kote. Hii ni Young, Famous and African ya YFA, YFA. Hashtag pia ameweza kuandika hivyo, hashtag YFA, Young, Famous and African. Yani ni vijana wadogo ambao wamefanikiwa kuwa na umaarufu, lakini ni vijana wadogo wa Kiafrika, na imeweza kufanya vizuri up to the time around, imeweza kwenda hivyo. Yangu kazi by the way ilikuwa ni kupitisha pia kwenye comment ya mrembo anaitwa Rashida Wanjara. Nadhani pia unamfahamu kwa sababu tushawasogezea exclusive kadhaa, lakini kama mfahamu basi tubaki na comment. Anasema hivi: Diamond haujawahi kufeli, na kamtagi pia at DiamondPlatnumz, akawa amemaliza hivyo. Nikaipata pia Dulivani my brother anasema you came here with a private jet man. Diamond, come on. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. And I guess, you know what? Wacha mimi nikuache na hii exclusive. Just enjoy this one.
Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao siku ya Jumatano alitangazwa kuwa msemaji wa wasanii.
Nywele. Oh my God. Oh.
Jana kwenye comment yako Instagram ukaandika hatimaye haki itapatikana, lakini pia Steve akaja akacomment nakupenda sana.
Yep.
Speaking of haki itapatikana, unahisi uongozi uliopita wa wasanii ulikuwa upati haki, na upo kwenye chama gani cha wasanii ambacho unatambulika?
Chama gani? Chama changu. BASATA ndio nikojisajili. Hivyo vyama vingine I think it's very personal when you want it. I don't know kama ni lazima. Na ingekuwa lazima tungeikuta kwenye msanii. Kuna vitu havijui. Msanii ni kipaji, sio shule. So kama nimejifunza hivyo vingine mkivionavyo inabidi you have to alert me yo. Kupita hapo BASATA kuna hapa kuna chama cha tasnia cha filamu au cha muziki au nini, inabidi ujiunge. I don't know any chama bro. Yaani niko very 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 new hapa. Yenyewe najiona hadi aibu. Kwani kuna chama?
Kuna chama cha wasanii wa Bongo Flava, kuna chama cha wasanii wa muziki wa dance, kuna chama cha wasanii wa muziki wa taarab, ila wewe unatakiwa uwe kwenye chama cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kiongozi wenu pia katibu ni PQ.
Alikuwa au bado?
Ndio sasa hivi uchaguzi ulifanyika Januari,
Mimi nilifungiwa.
Bana Gigi. Mbona sasa hivi
Yaani nilivyofungiwa nilifunga hadi mambo yote ya muziki. Kwa sababu kama umefungiwa hadi kuchora sanaa ni hadi kuchora. Ningekuchora ningekupatia ujue nimefanya sanaa. So I was like I was very very nyuma, I was very very I don't know. Kwa sababu hata ningesema niendelee kufuatilia muziki wa kipindi kile au kwa uwezo kuniingizia chochote, siwezi kulipa chochote, siwezi kuutumikia pia. Kwa nimeona tu jana mbona Fid Q huku unaona Steve vipi kwani? Nikajua tu labda Fid Q anatetea kama unajua wakazi ana zile vitu za kuteteaga haki. So kaiba Fid Q anamtetea Steve, kumbe yeye ndio alikuwa katibu. Umenishtua.
sasa bado yupo sasa hivi kwenye chama cha Hatuma, lakini Steve ameteuliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Kwa kuna kupiga kula au?
Kwenye nini hapo sasa?
Sijaelewa unatakaje wewe?
Yaani nachotaka kufahamu wewe speak ulichokiandika kwamba hatimaye haki itapatikana.
Haki kwangu upande wangu najua Steve ni mtu ambaye ananijua before being Gigy Money ambaye nyinyi mnamuona, unaelewa?
Ni mtu ambaye wakati nimefungiwa pia alikuwa na guts na nguvu ya kuandika, jamani, huyu ni mwanamuziki sawa, amekosea, lakini muda umepita, ni mama. He was on my side. Mimi siwezi kupinga kuwa kwenye side yake. Ni mtu ambaye alionyesha nguvu. Hata wasanii ambao niliperform nao jukwaa moja na nikafungiwa, hakuna hata mmoja alosemaga jamani Gigy inatosha. Tumuone huruma, but Steve was somewhere else far away. But he saw my tears, he saw my downness.
Sawa, Gigy. Kuna baadhi ya watu wanaonekana kumpinga, baadhi ya wasanii kumpinga Steve, wanaona kama ni mtu ambaye hadeserve kuwa pale, kwanza kwa sababu ni mwigizaji, hana taaluma ya muziki na nini na nini.
Pinga nini?
What's your comment on that?
Mimi mwanamuziki, kwa nikiwa mbunge mtu kuja jimboni kwangu. Mimi ni msanii. Kwa leo mimi hapa Mama Samia ameona kama Mbeya wananihitaji nyumbani kwetu Kyela, labda mimi naweza kuongea nao. Let me tell you something. Sio shule ile, sio kipaji. It's all about authority. Steve an authority. Unakiona hicho kitu kinachoenda hapo nyuma? It's a Steve. Huyo unamuongelea ndo ameweza kufanya yote tumekutana. So authority. Kuna muda mimi akiniita, let's say Harmonize, namuuliza shilingi ngapi hapo? Show. Diamond shilingi ngapi show? Steve anakuita like a brother. First of all unakuja kuongea na mama. Wewe unamgomeaje rais wako? Wewe unaishi kwenu hapa, nchi ya babako hii. Kwa Steve katumwa na nani? So anytime somebody get the hiyo nini cheo, mheshimuni, kwa sababu sitaki kuamini nyinyi mnajua cho kiplay nyuma. Kama mwaka jana tumefanya Batalada, which for me ni kipindi kirefu sana show ya serikali sijawahi kuperform. Steve ndio yuko nyuma anajaribu. Mama ni mtu ambaye, rais wetu ni mtu ambaye tuweze kusema majukumu ni mengi. Wewe kuona bendera imekaa ya Tanzania Dubai, usifikiri mama alikuwa amepiga simu. She was there. Stand for the country, bro. So mtu kama Steve kusimama na wanamuziki kuonyesha mna uhitaji. Bwana, cheo hichi nikipewa mimi na watu wangu, kuna watu hawatopata chochote. Oi we.
Sawa.
Yaani Bongo Movie, yaani sijui angepewa cheo cha Bongo Movie, watu wanajua asingepata chochote kwenye muziki. Haujui muziki, lakini anajua kuongea na watu. Atawasikiliza. Mnachokitaka atakipeleka. Yeye ni msemaji, sio muamuaji. Tunajichanganya. Hajaamua yeye pia kuwa pale, kaamuliwa, kawekwa. Kwa hiyo yeye ni msikilizaji, msemaji wetu tunachokitaka. Kwa kama ushaye kumfuata akakupinga, ndo hapo tuambie WhatsApp. Lakini jamani, nani kamfuata? Nani kaona majukumu yake? Tusiwe wakali wa kujudge picha. Steve anaweza. Na tumemwona kwenye nyanja nyingi bwana, kwa nafasi zilizopambana tu unaweza.
Sawa, Gigy. Jana kupitia peji ya Kusa aliongea kama unavyozungumza wewe. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alitoa big shout out akasema Steve ni mtu ambaye atakuwa anafuata muongozo, sio mtu ambaye anakuwa na Asa Nay ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuja kwanza akaabuse ile issue, yani yeye ni mmoja kati ya wasanii wanaopinga.
Ndio hivyo wewe, ndio muongozo wetu. Hawa wanajuana, naye mtu mzima, Steve mtu mzima. Ukienda kiumri huko usikute wanagongana age. Wameshakoseana huko, washapishanaga labda washabadilishana. Wanawake wenyewe ni hawa kina sisi. Kwa mtu anakuwa na grudge zake personal, lakini tukirudi kwenye haki na hii nafasi aliyopewa tuangalie kwanza, tusiwe wa mbele kumkashifu au kumuondoa mtu kwenye nafasi fulani. Sababu msichokijua mumkashifu Steve. Kwa mama ndo mnamwambia hajui alichokifanya. Anajua. Ameona anampata kila saa kwa ajili ya wasanii nani? Ndio maana akamwambia basi wewe ndio uwe msemaji wao bana we.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB